Naitwa Fred Milanzi, ni msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Kwa siku ya leo napenda kutoa maelekezo mahususi katika kuelekea uchaguzi wetu wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9(1) ya kanuni ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji na wenyeviti wa vitongoji mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka kutoa maelekezo mahususi kuhusu uchaguzi, na maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi katika hatua ya uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za ugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe na siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanataka kutoa mwongozo kiujumla wake ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Hivyo, katika kuendana na hilo, kuna vitu muhimu ambavyo tunapenda kuwaelezea ili wananchi wapate kuelewa kwa ujumla wake. Hivyo tarehe ya uchaguzi napenda ifahamike kwamba ni uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Kuna muda na sehemu ya uandikishaji wa wapiga kura kwa mujibu wa kanuni namba ya 11 mamlaka za wilaya, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba katika vituo vilivyopangwa. Hili ni eneo muhimu sana pia watu kulifahamu, muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura, kwamba kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa kutakuwa kuna zoezi la kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo naomba watu tuisisitize sana, watu wapende waweze kuifahamu, kwa sababu hii ndio inakupa haki na msingi wote wa kuweza kupiga kura au kuchagua au kuchaguliwa. Mahali pa kufanyia uchaguzi ni kwenye maeneo ya vitongoji na vituo vingine ambavyo vimewekezwa katika vijiji husika. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Wakazi wote wenye umri kuanzia miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Na hapa, ili uweze kupiga kura, masharti kubwa lazima ujiandikishe. Uwe na umri wa miaka 18 na ujiandikishe. Na tarehe za kujiandikisha kama tulivyosema hapo awali kwamba ni tarehe 11 mpaka 20 Oktoba 2024. Hili ni eneo muhimu sana kwa watu kulizingatia na kuelekezwa vizuri. Wito kwa wagombea: wakazi wenye umri wa miaka 21, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri, mwenyekiti wa vitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Hivyo kuchukua na kurudisha fomu kutaanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi Novemba kwa wale wanao nia ya kugombea. Baada ya kukidhi masharti wanatakiwa kuchukua fomu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba kwa msimamizi wa usaidizi wa uchaguzi. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba kwa ratiba yetu. Kama kutakuwa kuna mapingamizi yenyewe yataanzia tarehe 8 hadi 10 Novemba. Kama kutakuwa kuna rufaa zote za wapingamizi zitaanzia tarehe 10 mpaka 13 Novemba. Kampeni. Kwa mujibu wa kanuni zetu, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi 26 Novemba. Na kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi yote ya uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, wenye viti wa vitongoji. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa kwa maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi kugombea nafasi hizi ni muhimu Katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Hivyo mwisho niwahimize na niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya Uvinza kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi watakaoongoza. Lakini na la muhimu pia, ili uweze kufikia hatua hiyo ya kuweza kushiriki, muhimu sana kujiandikisha. Na kujiandikisha kama nilivyosema hapo awali ni tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20 Oktoba 2024. Hivyo wananchi kiujumla, nikiwa kama msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Uvinza, ninapenda sana kuwasisitiza muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Ile eneo ni muhimu sana kwa sababu hili ndio linakupa wewe fursa mwananchi ya kuweza kuchagua ama kuchaguliwa. Hivyo zoezi hili litaanza tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024, na katika mbao za matangazo za kata, vijiji na vitongoji tumeshabandika maeneo na mahali ambapo kuna zoezi lazima la kuandikisha wapiga kura. Hivyo wananchi wote wanasisitizwa zaidi, pamoja na tarehe ya uchaguzi, lakini zoezi hili la kujiandikisha nalo ni muhimu sana kulizingatia kwa tarehe hizo tajwa, tarehe 11 Oktoba hadi tarehe 20 Oktoba 2024. Hivyo nikiwa kama msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya Uvinza, nilikuwa napenda kutoa maelezo hayo katika hatua za kuelekea katika mchakato wetu huu wa uchaguzi utakaohitimishwa tarehe 27 Novemba 2024.